Ni jambo ambalo linamuumiza sana Zuchu, lakini hata yeye mwenyewe bila shaka huenda akawa anafahamu hatima ya maisha yake pale kwa Diamond Platnumz pamoja na familia ya Mama Dangote. Sasa kuna hii siri moja ambayo bila shaka huenda ndio ikawa inamsukuma Mama Dangote asiweze kukubali kwa namna yoyote ile pale Zuchu aweze kumdrive Diamond Platnumz. Yaani kiufupi ni kwamba hata Zuchu mwenyewe atakuwa anajua kabisa kwamba muda wake pale ni mchache sana, lakini muda wowote na saa yoyote inaweza kaa ni official kwamba sasa Diamond na Zuchu hawako pamoja tena. Nataka nikwambie nini hasa ambacho kinapelekea haya yote na kwa nini mama yake na Diamond Platnumz hataki kabisa kumwacha mwanae aone anampenda Zuchu mazima. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kama kawaida kuna stories nyingi sana na updates za mastaa ambazo hautaki kuzikosa. Sasa najua pengine ulikuwa bado haujasubscribe, na ukicheck chini ya hii video hapo unaliona neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Kumbuka ukiwa umesubscribe basi utakuwa haupitwi na story yoyote ya star wako ambao unamkubali kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So kama ambavyo tunafahamu ni kwamba baada ya Zuchu kujifungua tumeona kuna ukimya fulani hivi ambao unaendelea, lakini stories za chini chini tulisikia juzi kati hapa kwamba Zuchu anaishi kwake, Diamond anaishi kwake, alafu mama yake na Diamond pia anaishi kwake tofauti. Yaani kila mmoja anaishi kivyake vyake. Sasa ikaja kusemwa kwamba kila ambacho tulikuwa tunakiona kutoka kwa Mama Dangote, yani reaction ya Mama Dangote kuonekana kama vile hamkubali Zuchu, ni kwamba inasemekana wao walikuwa wanapokea maelekezo kutoka kwa Diamond. So ni kama vile Diamond alikuwa anajua kile ambacho mama yake ama familia yake inakifanya, yeye akiwa ndio chanzo cha kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Sasa watu wanauliza kwa nini labda inaweza ikawa ni kwamba Mama Dangote anapambania sana mwanae asiweze kumpenda Zuchu na asiweze kudumu na Zuchu. Issue ni moja tu, tunakumbuka mwaka 2013 ambapo Diamond Platnumz alikutana na kipindi cha mpito, kipindi kigumu katika mahusiano wakati yupo kwenye mapenzi na Wema Sepetu, na ni kipindi ambacho alivumilia kuwa kwenye mapenzi na Wema Sepetu, wakati huo huo Wema Sepetu akiwa na wapenzi wengine wawili. Hii ni story ambayo Diamond alisimulia kupitia exclusive ya Take One and Action ambayo alikuwa anahojiwa na Zamaradi Mketema, and of course nilikuletea hapa hapa pia kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Ukipita hapa kama unanifuatiliaga basi I hope utakuwa unafahamu. Sasa Diamond anasema kwamba tangu pale yeye alishaga hapa kwamba hatokuja kumpenda mwanamke tena na hatokuja kuachwa na mwanamke. Yaani kiufupi yeye ndio ambaye atakuwa anaacha, lakini yeye hawezi kuachwa na mwanamke na hawezi kuwa driven na mwanamke. Sasa kwa nini Mama Dangote anasemwa sana humo ndani? Ni kwa sababu kipindi hicho ambacho Diamond alikuwa anapitia maumivu makali ya kwamba Wema ana date na wanaume wengine wawili na Diamond anafahamu, lakini pia Wema anamuaga Diamond kwamba anaenda kulala kwa mtu fulani akiwa anajua kabisa kwamba huyo ni mchepuko. Ni kipindi ambacho mamake na Diamond alikuwa anamshauri sana Diamond aachane na Wema, lakini Diamond anasema kwake ilikuwa ni ngumu sana kuachana naye kwa sababu alimwambia mpaka mamake, jamani, naombeni mniache, nimeshindwa kumwacha huyu mwanamke, sina namna, acheni tu niteseke na haya mapenzi. So mamake na Diamond anaelewa ule ugumu na maumivu ambayo mtoto wake alishawahi kuyapitia, ndio maana hataki kabisa yaweze kujirudia na mwanae aweze kupitia maumivu. Ndio maana unaona ni kama vile wamekuwa wanaonekana hawampendi sana Zuchu, kumbe kuna sababu nyuma ya pazia. So hiki ndicho ambacho kinampelekea Diamond anaonekana kama vile stories zinasambaa kwamba eti yeye ndo anamchomesha Zuchu kwa upande wa mama yake, pengine anatengeneza mazingira ya kwamba ameshapata mtoto ambaye alikuwa anamhitaji, sasa hivi Zuchu hana thamani tena kwa upande wake. I don't know, lakini huenda ikawa hivyo. Mbaya zaidi na pigo kubwa litakuwa kwa upande wa Khadija Kopa. Of course tunafahamu huyu ni mama yake na Zuchu na alikuwa anategemea makubwa sana kutoka kwa Diamond. So ikitokea kitu kama hiki hapa hivi, maana yake ni maumivu, na watu wanasema kwamba kitendo cha hawa watu kuonekana kila mmoja anaishi maisha yake, basi ni dhahiri kabisa kwamba hapa kutakuwa kuna mpasuko upo katikati hapa na pengine maelewano sio mazuri kabisa. Kwa upande wako tuambie, unadhani kwamba Zuchu anaweza akadumu zaidi ya vile ambavyo waliwahi kudumu akina Zari, Tanasha Donna na Hamisa Mobetto, au pengine naye anaweza likamkuta lile lile kama ambalo liweza kuwakuta wale wengine? Tuambie kwenye sehemu ya comment, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.